Yes, mambo vipi mwanamichezo? Kuna kitu hapa nataka ufahamu kati ya Jemedari Saidi na Mayele Fiston, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa. Mara baada ya mchezo wa leo kutamatika wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Pyramid ya Misri, sare ya bila kufungana katika uwanja wa nyumbani wa Mamelodi Sundowns, na wakafanya kundi hilo liendelee kusalia na pointi 4 kwa kila mtu, Mazembe na Nouadhibou wote wakiwa na alama 4. Jemedari Saidi amesema tafsiri halisi ya kundi gumu ndio hili. Vipi Mayele kacheza leo ama alikuwepo hata benchi? Nasikia mmezusha kwamba kavunja mkataba na Pyramid. Yajayo yanafurahisha. Kumbuka jana Jemedari Saidi aliweza kuposti akisema kwamba amekutana maeneo fulani na Fiston Kalala Mayele, naomba kumnukuu. Alisema jana katika harakati nikakutana na mwamba Fiston Kalala Mayele hapa mjini, tukapiga sana story, nikapata mengi ya kujifunza, yaliyopita na yajayo yanafurahisha. Dirisha dogo linafunguliwa tarehe 15 Disemba 2023, litafungwa Januari 2024. Sasa itakuwaje? Lakini kwa nini mwamba yupo Dar es Salaam kimya kimya na mengineyo? Wacha tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini. Mayele Fiston bin Kazumali Mtipa. Hayo aliyasema jana kabla ya mchezo wa Mamelodi Sundowns na Pyramid ya Misri. Na mara baada ya mchezo huo pia Fiston Kalala Mayele mwenyewe aliweza kuposti akisema kwamba mmeninyima visa lakini mlizani mtashinda na hatimaye tumepata alama moja. Ni muhimu tukutane tena Cairo, Misri. Sasa kuna kitu hapa kinaendelea kati ya Fiston Kalala Mayele. Fiston aliweka wazi kwamba amekosa visa ya kwenda kujiunga, ya kwenda South Africa kwa ajili ya mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao umefanyika leo na wamepata sare ya bila kufungana ugenini, alama moja muhimu. Akawatumia salamu Masandawana kwamba ulikataa kunipa visa ukiamini utatupiga, thubutu. Pointi moja ni muhimu, tukutane sasa Cairo. Lakini sasa maswali yanakuja ni kwa Jemedari Saidi. Anasema kwamba Fiston Kalala Mayele amevunja mkataba na Fiston amevunja mkataba na Pyramid. Ni maneno ambayo yanavushwa katika mitandao ya kijamii. Lakini si Jemedari tu, kumbuka pia mzee wa Jambia Wilson Oluma alisema jana baada ya kukutana na Fiston Kalala Mayele, alisema kwamba mshambuliaji bora wa kigeni kuwahi kuvaa jezi ya Gongawazi Fiston Kalala Mayele, best import. Imagine Fiston Kalala Mayele mbele ya Pacome Zouzoua, Stephen Ki Aziz, Maxi Mpia Nzengeli. Mipango sio matumizi. Sijui itakuwaje, lakini ningekuwepo I will promise you Babra. Oya, chukua viatu vile mwanangu, zawadi ni zawadi, ujue Fiston Kalala Mayele unahitajika huku. Zote ukichukua maandiko ya hawa wachambuzi wa soka Tanzania, mzee wa Jambia na Wilson Oluma, kuna kitu kipo katikati kati ya Fiston Kalala Mayele na huenda na klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Africa, huenda anataka kurudi ama vipi? Lakini yote kwa yote, nataka nikwambie tu kuna jambo Fiston Kalala Mayele ambalo wanalifahamu vizuri zaidi wachambuzi hawa nguli wa soka la Tanzania, Wilson Oluma, mzee wa Jambia na Beni Kazumali Mtipa, Jemedari Saidi. Ukiunganisha siku mbili hizi posti zao utaweza kufahamu kwamba ni nini wanamaanisha. Kumbuka wanazusha kwamba amevunja mkataba na Pyramid ya Misri wakati wowote ule, lakini kwamba Fiston alisaini mkataba wa miaka 3 kuwatumikia Waarabu hao wa Misri. Ebana, mimi sina mengi, nilitaka tu nikujuze niweze kukufahamisha matukio ambayo yanaendelea kati ya Mayele Fiston, Jemedari Saidi na mzee wa Jambia. Hayo ni matukio ambayo ukikaa chini ukatafakari ukaiunganisha yote kwa pamoja utapata pointi moja ya msingi na kubwa sana. Hatutaki kuisema hapa kwa sasa, tusubiri wakati sahihi na muda sahihi utaamua. Fiston amevunja mkataba na Pyramid ni maneno ambayo yanavushwa katika mitandao ya kijamii, lakini si Jemedari tu. Kumbuka pia mzee wa Jambia Wilson Oluma alisema jana baada ya kukutana na Fiston Kalala Mayele, alisema kwamba mshambuliaji bora wa kigeni kuwahi kuvaa jezi ya Gongawazi Fiston Kalala Mayele, best import. Imagine Fiston Kalala Mayele mbele ya Pacome Zouzoua, Stephen Ki Aziz, Maxi Mpia Nzengeli. Mipango sio matumizi. Sijui itakuwaje, lakini ningekuwepo I will promise you Babra. Oya, chukua viatu vile mwanangu, zawadi ni zawadi, ujue Fiston Kalala Mayele unahitajika huku. Zote ukichukua maandiko ya hawa wachambuzi wa soka Tanzania, mzee wa Jambia na Wilson Oluma, kuna kitu kipo katikati kati ya Fiston Kalala Mayele na huenda na klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Africa, huenda anataka kurudi ama vipi? Lakini yote kwa yote, nataka nikwambie tu kuna jambo Fiston Kalala Mayele ambalo wanalifahamu vizuri zaidi wachambuzi hawa nguli wa soka la Tanzania, Wilson Oluma, mzee wa Jambia Na Beni Kazumali Mtipa Jemedari Saidi. Ukiunganisha siku mbili hizi posti zao utaweza kufahamu kwamba ni nini wana.